Thank you, Pastor, for your trust that I can be here.
Nashukuru sana Pastor kwa kuniamini kuwa hapa.
It's a great honor for us to be here in Tanzania.
Ni heshima kubwa sana kuwa hapa Tanzania.
And as you know, it's my first time in Africa.
Na kama unavyojua ni mara ya kwanza kwake kuwa Afrika,
And what I really like about African church
na anachopenda zaidi katika makanisa ya Kiafrika
is that you dance.
ni jinsi mnavyocheza.
In Germany, we don't dance.
Anasema Ujerumani wao huwa wachezi.
You know, white people cannot dance very well.
Unajua kwamba watu weupe huwa hawawezi kucheza vizuri,
So you have to teach us
so mnatakiwa mumfundishe kucheza.
to dance. It's a great honor. Thank you so much.
Ni heshima kubwa sana, anawashukuru sana.
So are you hungry today for the Word of God?
Je, mna njaa leo kwa ajili ya neno la Mungu?
Yes? Amen. It's so good to be here. I would like to talk about today about the identity we have in Christ.
Atapenda kufundisha leo, somo lake litajikita zaidi kwenye utambulisho katika Kristo.
But before I start, I wanted to say something else.
Kabla ya kuanza, kuna jambo anataka kuongea tofauti,
Because Pastor was wondering why a lot of people wearing blue.
kwa sababu mchungaji alikuwa anashangaa mbona watu wengi wamevaa nguo za bluu.
And I think blue is the color of the Holy Spirit.
Anasema kwa mawazo yake anafikiri rangi ya bluu ni rangi ya Roho Mtakatifu
And it's the color of the living water.
na ni ishara ya maji ya uzima.
And I think the Holy Spirit will come today and touch your heart.
Na anafikiri kwamba Roho Mtakatifu leo atashuka na kuigusa mioyo yenu.
Amen. So, as I said, I want to talk about identity in Christ.
Kama nilivyosema, nataka kuongelea zaidi kuhusu na utambulisho wa Yesu Kristo.
I may be a small girl,
Ni mtamuona labda ni binti mdogo,
but I have a great God with me.
lakini ana Mungu mkubwa ndani yake
And He's here right now.
na yupo hapa na sisi sasa hivi.
And I think the most important part of that big topic
Anafikiri sehemu kubwa na ya muhimu katika somo lake
is the part what Jesus did at the cross for us.
ni nafasi ile Yesu aliyoifanya kwa ajili yetu pale msalabani.
Jesus, the living Son of God,
Yesu mwana wa Mungu aliye hai
became human being, came to earth, and died for you and for me at the cross.
alikuwa mwanadamu, akaja kwetu duniani na akafa kwa ajili yangu mimi na wewe pale msalabani.
The love of God for all of us
Upendo wa Mungu kwetu sisi sote
has been so big
ni mkubwa sana
that God gave his only Son.
kwamba mpaka Mungu akaamua kumtoa mwanaye wa pekee.
Jesus gave everything.
Yesu alitupa kila kitu.
Jesus left heaven, the perfect place,
Aliacha mbingu iliyokuwa imekamilika
to die for you at the cross.
kwa ajili ya kufa kwa ajili yako pale msalabani.
And if you were the only person on this planet,
Na kama wewe ndio ungekuwa mtu pekee katika dunia hii,
Jesus would still have come to earth
bado Yesu angekuja duniani kwa ajili yako na afe kwa ajili yako pale msalabani.
and die for you at the cross. That's how much he loves you.
Huo ndio upendo wa Yesu Kristo kwetu.
And I believe some of you, I see we have a lot of children over here.
Amesema anaamini, anaona kuna watoto wengi hapa katikati.
I think some of you are parents.
Anadhani kwamba kuna baadhi ambao ni wazazi.
And I think we cannot imagine what it means to give the life of a child away.
Anasema kwamba huwezi kuvuta picha kwa namna gani labda unapokuwa unaumia kumpoteza mtoto au kumwacha mtoto aondoke.
Let's think about that for a moment. God the Father gave his Son away.
Tufikirie kwa muda Yesu Mungu alipomtoa mwanae wa pekee kwa ajili yetu.
Amen? Amen. And why did he do all of that?
Ningeomba mchangamke kidogo mfanye na nisikie vizuri. Ameuliza kwa nini mnadhani Mungu alifanya yote kwa ajili yetu?
God gave his Son away so you can be free.
Alimtoa mwanawe pekee ili sisi tuweze kuwa huru.
So you can be free of sin.
Unaweza kuwa huru kutoka kwenye dhambi,
So you can be free of shame,
unaweza kuwa huru kutoka kwenye aibu,
of lies in your head,
katika uongo mioyoni mwetu,
of everything in your circumstances.
katika kila kitu unachopitia kwako.
Jesus died for that and set you free
Yesu alikufa kwa ajili hiyo na kufanya wewe uwe huru,
because he rose from the dead.
kwa sababu alifufuka katika wafu,
And sin and death has no power over our life.
na kuanzia siku hiyo dhambi haina nguvu katika maisha yetu.
That's the first important part,
Hiyo ni sehemu ya kwanza ya muhimu sana
what Jesus did at the cross for us.
kwa kile Yesu alichokifanya msalabani kwa ajili yetu.
Amen?
Amen.
Amen. I think the most of you know Psalm 139.
Anadhani wengine mnajua kitabu cha Zaburi 139.
Who knows it?
Nani anajua Zaburi 139?
I think most of you know it.
Nafikiri kwamba wengi mnajua.
It's the psalm where God says, I know your thoughts.
Ni katika hicho kitabu ambacho alisema kwamba Mungu anajua mawazo yetu.
You, Lord, know my thoughts. You know my heart.
Kwamba Mungu anajua mawazo yetu, anajua mioyo yetu.
You know what I'm thinking. You know what I'm speaking.
Unajua kile ninachokifikiria na kile ninachokiongea.
And you already saw me in my mother's womb.
Na tayari ulishaniona toka nikiwa tumboni mwa mama yangu.
And you chose me.
Na ulinichagua.
This is how much God loves you. He knows your heart.
Huu ndio upendo wa Mwenyezi Mungu mpaka anajua moyo wako.
He knows your thoughts.
Anajua fikra zako.
He knows what you're doing.
Anajua kile unachokifanya.
He saw you at your mother's womb.
Alikuona toka ulipokuwa tumboni mwa mama yako.
You are the beloved son and daughter of the living God.
Sisi ni wana na wana wa Mungu aliye hai na anayetupenda.
You are so special to him,
Wewe ni wa pekee sana kwake na anakufahamu.
and you are known by him. All of your hearts are known by the good Father,
Mioyo yetu yote inajulikana na Mungu Mwenyezi.
and all of you are so special to him.
Na nyie wote ni watu maalum sana kwake.
Amen.
Amen.
I don't know if I understood right, but you have some struggle at work or trying to share the gospel, right?
Umemwelewa?
Was it him? Is it correct?
I understand what is.
Yes, is it correct? Yes.
Yeah, yes.
And I think God chose you to be at that place where you are.
Na nadhani kwamba Mungu amekuchagua kuwa mahali hapo ulipo.
And he chose you to be with the people who you are.
Na amekuchagua kuwa na watu hawa ulionao.
Yes.
And he chose you to share the gospel with them, to be the love of Jesus,
Na amekuchagua kushirikisha Injili kwa upendo wa Yesu Kristo.
to be his hand and feet.
Kuwa mikono na miguu yake.
And I believe he will use your words.
Na anaamini atatumia maneno yako, na usiogope kuongea.
And don't be afraid to talk. Don't be afraid. God himself is with you.
Usiogope kuongea. Mungu mwenyewe yuko pamoja na wewe.
The Almighty God is with you.
Mungu mweza yote yupo pamoja na wewe.
And I think he will use you with an evangelistic anointing
Anahisi atakutumia kwa njia ya uinjilisti ule, kama upako wa uinjilisti au kupakwa mafuta kwa njia ya uinjilisti.
to bring many souls to Christ.
Kuleta nafsi nyingi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
And I think no matter where you're from,
Haijalishi ulipotokea,
no matter what your circumstances are,
haijalishi unapitia nini,
no matter where you're working,
haijalishi unapofanya kazi,
no matter where you're from,
haijalishi unapotokea,
you are known by the living God.
Mungu aliye hai anakujua
And he set you at the place where you are.
na alikuweka hapo ulipo sasa,
And he has purpose with your life.
na ana sababu na maisha yako au kusudi.
Sometimes we believe we don't have purpose in our lives.
Mara nyingi tunaamini kwamba hatuna kusudi lolote ndani yetu,
And God only wants to use the pastors or the people from Germany.
na kwamba labda Mungu siku zote anataka kumtumia mchungaji au watu kutoka Ujerumani.
But I'm telling you today,
Lakini anakuambia siku ya leo,
God wants to use your life
Mungu anataka kutumia maisha yako kwa njia yenye nguvu.
in a powerful way. A long time in my life,
Kwa muda mwingi kwenye maisha yake
I believed God doesn't want to use me.
aliamini kwamba Mungu hataki kumtumia yeye.
I believed the lie in my head
Aliamini katika uongo kichwani mwake kwamba sio mzuri kutosha hivyo, kwa sababu alikuwa na dhambi katika maisha yake.
that I'm not good enough because I had sin in my life. And every time I sinned,
Na kila saa, kila wakati alipokuwa akifanya dhambi
and I came back to God and said, God, please forgive me.
na alipokuwa akirudi kwa Mungu kutubu, kumwomba Mungu nisamehe,
And God is good and he forgives, amen.
na Mungu ni mzuri anasamehe. Amen.
But there was so much shame in my heart
Lakini kwa kuna aibu kubwa sana ndani ya moyo wake
that I wanted to prove God
kwamba alikuwa anataka kumthibitishia Mungu kwamba mimi ni mzuri ya kutosha.
that I am good enough. So I was reading the Bible.
Akaanza kusoma Biblia, akaanza kuabudu, akaanza kwenda kanisani.
I did worship. I went to church. And don't get me wrong,
Na usimchukulie vibaya au kwa njia ya makosa.
all of these are good things and we should do those things.
Haya yote ni mambo mazuri na tunapaswa kuyafanya.
But in that moment, I was trying to earn the love of God.
Lakini kwa wakati ule alikuwa anajaribu kuushinda au kuupata ule upendo wa Mungu.
I thought if I pray, if I fast, if I do worship,
Alidhani kwamba akiomba, akifunga na kuabudu,
then God loves me.
hapo Mungu ndo atakuwa anampenda.
But the truth is, God loves you unconditionally.
Lakini ukweli ni kwamba
Unconditionally.
Mungu anakupenda wewe bila kuwa na sababu yoyote. Yaani hakuna sababu ya kufanya Mungu akupende, anakupenda hivyo hivyo ulivyo.
He saw you in your mother's womb,
Alikuona toka ukiwa tumboni mwa mama yako na akakuchagua.
and he chose you. He chose to give his life away for you.
Akachagua kutoa maisha yake kwa ajili yako.
And one time when I was doing worship in that time,
Na siku moja alipokuwa anafanya anaabudu,
God came and touched my heart.
kwamba Mungu alikuja na akaugusa moyo wake.
And the love of God was washing over me and washing over me.
Na upendo wa Mungu ukawa unamsafisha, unamsafisha, unamsafisha.
And I was crying because I understood God's love is unconditionally.
Na alikuwa analia kwa sababu alielewa kwamba upendo wa Mungu ni upendo ambao hauna sababu, na kwamba huwezi kuushinda,
And I can't earn it. It's grace.
kwamba ni kwa neema,
It's the grace of God.
ni kwa neema ya Mungu.
Amen.
Amen.
And it's so interesting when we look at Jesus,
Na inavutia sana tunapomwangalia Yesu
speaking about identity.
anapozungumzia kuhusu utambulisho,
It's so interesting when we read the Bible
na inafurahisha sana tunaposoma Biblia
in Matthew, one second, Matthew 3, 16 plus 17.
Mathayo 3:16.
Maybe you can open it. Maybe you can read it for me.
Unaweza mkaifungua au unaweza ukaisoma.
It's about Jesus' baptism. Matthew 3, 16 and 17.
Okay. It says, as soon as Jesus was baptized, he went up out of the water. At that moment, heaven was opened, and he saw the Spirit of God descending like a dove and lighting on him. And a voice from heaven said, "This is my Son, whom I love. With him I am well pleased."
Ni Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 na 17, unasema hivi: Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Thank you. And I love these verses
Na napenda sana hii mistari kwa sababu
because it shows that God spoke identity over Jesus.
inaonyesha kwa namna gani Mungu aliongelea utambulisho wa Yesu Kristo, na akabatizwa
And then he was baptized and the Holy Spirit came over him.
na Roho Mtakatifu akashuka juu yake.
And it's so interesting because Jesus' first signs and wonders
Inavutia sana kwa sababu ishara na miujiza ya kwanza ya Yesu
started after his baptism.
ilianza pale baada ya yeye kubatizwa,
After God spoke to Jesus,
baada ya Mungu kuongea na Yesu
"You are my beloved son,"
kwamba wewe ndiye mwanangu ninayekupenda, na Roho Mtakatifu akashuka juu yake,
and the Holy Spirit came over him, then he started his first signs and wonders.
na hapo ndipo miujiza ikaanza kutendeka.
It's so interesting because we need the Word of God, the identity of God over our life.
Tunahitaji sana la Mungu na utambulisho wa Mungu katika maisha yetu,
And he wants to use our life for signs and wonders,
na nataka kutumia maisha yetu kwa miujiza na ishara,
for bringing the kingdom of God to earth.
kwa kuleta ufalme wa Mungu hapa duniani, na inahitaji utambulisho na Roho Mtakatifu.
And it needs identity and the Holy Spirit. And I think today is a day
Na nafikiri siku ya leo ni siku ambayo
where God wants to speak identity and come with the Holy Spirit.
kwamba Mungu anataka kuongelea kuhusu utambulisho na kushuka kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu nyinyi mmechaguliwa.
Because you are chosen. And with that identity, we know all the stories what Jesus did on earth.
Na utambulisho, unajua mambo mengi ambayo Yesu alifanya hapa duniani.
He was walking around healing the sick.
Alitembea akaponya wale waliokuwa na magonjwa, akatoa mapepo,
He cleansed out demons. He gave food for the hungry ones.
akawapa chakula wasiokuwa na chakula, akasamehe dhambi,
He forgave sins and was bringing the kingdom of God to earth.
na akaleta ufalme wa Mungu hapa duniani.
And it's so beautiful because Jesus never rejected someone.
Na ni nzuri sana kwa sababu Yesu hakuwahi kumkataa mtu.
When people came to him with sickness,
Walipokuwa wanakuja kwake na magonjwa,
he didn't say, no, go away.
hakusema hapana, ondokeni.
He always healed them.
Siku zote alikuwa akiwaponya.
And maybe some people are here, you are sick, or
Na labda mpo hapa ambao mnaumwa
you know people that are sick.
na mnafahamu watu wanaoumwa,
And sometimes we believe that lie
na mara nyingi tunaamini katika uongo
that God won't heal us
kwamba Mungu hataweza kuwaponya au hawezi kuponya kwa sababu sisi sio wazuri vya kutosha
because we are not good enough, or we did something wrong.
au tumefanya kosa.
But we can see in the scripture,
Lakini tunaona katika maandiko
when people came to Jesus,
wakati watu walipokuja kwa Yesu hakuwahi kuwakataa.
he never rejected them. And I think today is a day where you can come to Jesus
Na nafikiri leo ni siku ambayo mnaweza kuja kwa Yesu na hataweza kuwakataa.
and he will not reject you. Amen?
Amen.
Amen. And it's so, so good about Jesus because when he left this earth,
Na kitu kizuri kwa Yesu wakati akiwa anaondoka duniani,
we can read in John chapter 16, verse 7.
tunaweza kusoma kwenye kitabu cha Yohana 16:7.
Maybe you can read it for me again. John chapter 16, verse 7. 16, verse 7.
John 16 verse 7 says, "But I tell you the truth, it is for your good and that I am going away. Unless I go away, the counselor will not come to you. But if I go, I will send him to you."
Yes, amen.
Amen.
I like this verse so much
Anapenda sana huo mstari
because I think the disciples maybe were sad that Jesus left this earth.
kwa sababu labda wanafunzi wa Yesu kidogo walikuwa na kushangaa Yesu akiwa ameondoka,
But God had this amazing plan.
lakini Mungu alikuwa na mpango mkamilifu
When Jesus left this earth,
kwamba wakati Yesu atakapoondoka,
the Helper, the Holy Spirit,
msaidizi Roho Mtakatifu atakuja
could come on every human being.
katika kila mwanadamu.
And when we read about the outpouring of the Holy Spirit,
Na tunaposoma katika wakati ambapo Roho Mtakatifu alivuviwa, tunaona Yesu aliondoka
we can see Jesus left earth and the Holy Spirit came over the people, and they were speaking in tongues,
na Roho Mtakatifu akaja juu ya watu na akaanza kunena kwa lugha tofauti tofauti, na miujiza na ishara zikaanza kutokea.
and signs and wonders would happen. And what Jesus said
Na kile Yesu alichokisema
was, go and be my disciples.
kwamba nendeni na mkawe wanafunzi wangu, nendeni mkaponye wenye magonjwa,
Go and heal the sick. Go and cleanse out demons.
nendeni mkatoe mapepo.
Basically, Jesus wanted us
Kiufupi, Yesu anataka sisi
to be him on earth while he's gone.
tuwe yeye hapa duniani wakati yeye ameondoka kwenda mbinguni.
He wants to use all of your lives.
Anataka kutumia maisha yetu yote.
Amen?
Amen.
And it's so interesting because when I look at my life,
Na inavutia sana ninapoangalia maisha yangu,
and I told you about this moment where God spoke to me that I'm loved.
na anakumbusha kwamba hapo nyuma alisema kuhusu Mungu alivyoongea kuhusu upendo wake kwake.
After that, I started believing that slowly.
Baada ya hapo akaanza kuishi katika hicho pole pole.
Sometimes it takes time to believe
Mara nyingine anachukua muda kidogo kuamini,
because shame and fear tries to stop us.
kwa sababu aibu na uoga huwa vinajaribu kutuzuia,
But we have to believe the silent voice of the Holy Spirit.
lakini lazima tusikilize ile sauti ya polepole ya Mwenyezi Mungu.
And when I started believing that,
Na baada ya kuanza kuamini,
I saw signs and wonders around me.
akaanza kuona ishara na miujiza ikimzunguka.
I remember one day
Anakumbuka siku moja
I walked around in Germany,
alikuwa akitembea huko Jerumani mjini,
in the city, and I saw someone, I thought he had pain in his knee.
alimwona mtu akadhani kwamba ana maumivu kwenye mguu wake, kwenye goti.
So I came to him
So akaenda kwake,
and asked him, hey, sorry, can I ask you some questions?
akaenda kumwambia, samahani tafadhali, naweza kuuliza swali?
In Germany, you have to be a little careful because the people are not very open.
Anasema Ujerumani unatakiwa makini kwa sababu watu Ujerumani sio watu wa kufunguka, yani kuwa wawazi sana.
They don't talk much to each other in Germany.
Hawaongei sana kule Ujerumani, hawaongei, watu huwa hawaongei sana.
So I was asking, sorry, can I ask you a question?
Akasema, samahani, naweza kukuuliza swali?
Is it possible that you have pain in your knee?
Je, inawezekana kwamba una maumivu kwenye goti lako?
And in Germany, they say, what do you want?
Kwa Kijerumani akamuuliza unataka nini?
And I was saying, I know it sounds a little weird, but I believe in God.
Akasema kidogo inaweza ikashangaza, lakini namwamini Mwenyezi Mungu
And I believe that he heals today.
na naamini kwamba atakuponya leo.
And I wanted to ask you if I can pray for you. 10 seconds.
Na nataka nikuulize kama naweza kukuombea kwa angalau kwa sekunde 10 tu.
And I think he was a little nervous, but then he said, okay, you can pray, but quick.
Ana kama alikuwa na ile kushangaa, lakini akamwambia sawa, omba lakini haraka.
Germans don't like to pray very long.
Wajerumani hawapendi kuomba kwa muda mrefu sana.
He said, pray quick.
Akamwambia omba haraka.
And I only said, okay, thank you. Can I put my hand on your knee?
Akamwambia nashukuru, naweza kuweka mkono wangu kwenye goti lako.
And he was like, okay, okay, you can do that.
Akasema sawa sawa, unaweza ukafanya hivyo.
And I laid my hand on his knee.
Na akaweka mkono wake kwenye goti
And I only prayed, thank you, Jesus, that you see this man.
na akaomba tu kwamba nashukuru Yesu kwa kuwa umemuona huyu mama.
Thank you that you love him.
Asante kwa sababu unampenda.
And I command every pain to leave this body right now.
Na anaamrisha kila maumivu yaweze kuachia mwili sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. That's what I prayed.
Hicho ndicho alichoomba.
And the man got healed.
Na ule mwanaume akapona. Nikosea akasema mwanaume.
He had an encounter with the living God in Germany.
Ndio hapo alipokutana na Mungu Ujerumani.
And that's what God wants to use all of you. You are not good enough.
Kwamba ule uongo unasema kwamba wewe sio mzuri wa kutosha, kwamba wewe sio umechaguliwa, wewe sio mtakatifu msafi.
You are not chosen. You are not pure. And I think God wants to use this time right now
Na nafikiri kwamba Mungu anataka kutumia huu muda wa sasa
where we come before Him
kuja mbele zake,
and He wants to speak to all of us.
na anataka kuongea na sisi sote.
So let's stand up together.
Tungesimama wote kwa pamoja,
Let's close our eyes and come before Jesus.
tufunge macho yetu na tuende mbele za Yesu.
Thank you, Jesus, for your presence.
Asante Yesu kwa uwepo wako.
Thank you for your love for all of us.
Asante kwa upendo wako katika maisha yetu.
Thank you that you gave your life away for all of us.
Tunashukuru kwa sababu ulitoa maisha yako kwa ajili yetu wote.
Thank you that you have a great plan for all of these people here in the room.
Tunashukuru kwa sababu una mipango mikubwa na watu wote hapa ndani.
Thank you that you have destiny for all of them
Tunashukuru kwa sababu umeandaa hatima zao wote
and a great calling for all of them.
na wito mkubwa ndani yao wote,
And I command every lie to leave this room right now.
na anaamrisha kila uongo utoke ndani yao.
And thank you, Holy Spirit, that you come with your power, with your peace, with your truth over every heart right now in the name of Jesus.
Na nashukuru Roho Mtakatifu kuja kwa nguvu yako, amani yako na ukweli wako katika kila moyo kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you for your presence, Jesus.
Tunashukuru kwa uwepo wako Yesu.
Thank you that you love this church.
Tunashukuru kwa sababu umeipenda ile kanisa.
Thank you that you have great plans for this church.
Tunashukuru kwa sababu una mipango mikubwa na hili kanisa.
And I believe He wants to let this church grow.
Na naamini kwamba Yesu anataka kuongoza ile kanisa likue,
And He wants to encounter every one of you.
na anataka kuona Yesu akimgusa kila mtu.
Amen. In the name of Jesus.
Amen, katika jina la Yesu.
I really love that you have a lot of children in this house,
Amependa sana kuona kwamba kuna watoto wengi katika hili kanisa,
because Jesus once said, become like the children.
kwa sababu kuna mahali Yesu alisema tuwe kama watoto.
And what I really like about children
Na anachokipenda zaidi kwa watoto
is that they play around and are happy most of the time.
kwamba huwa wanacheza muda wote, wanazunguka, lakini huwa wanakuwa na furaha
And they forgive really quick.
na wanasamehe haraka sana
And they have great faith.
na wana imani kubwa sana.
They believe what you say.
Wanaamini kile unachokisema.
And we have to start
Na tunatakiwa kuanza
to be like kids
kuwa kama watoto
and believe what God says over our lives.
na kuamini kile ambacho Mungu anasema katika maisha yetu.
Amen.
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 And now I want to take some minutes to pray for each one of you, for sick, if any one of you is sick.
Nataka nichukue muda huu kwa kuombea na sisi kwa sisi, kama labda kuna mtu yote anaumwa,
Does anyone has pain in the body?
kuna mtu yote mwenye maumivu ya mwili labda
No pain?
yupo. The child has a problem in an eye.
With the eye?
Yeah.
Can't see, she don't see very well.
Put your hand on the child
Mshikie mtoto
because he wants to use you.
kwa sababu anataka kuwatumia nyie,
And let's pray together.